Na mtazamaji, hivi sasa tupo katika eneo la kuingilia kwa geti namba kwa geti la wanaume, na hivi sasa tunakwenda kuzungumza nao kwa kuangalia vile ambavyo wakiwa wanajiandaa kuelekea katika geti hili, geti A, na wakiwa wanajiandaa kuingia ndani. Asalamu alaykum ndugu yangu. Kwema?
Kwema.
Unaonekana una hema sana, umetokea wapi?
Natokea Mwandege.
Kutoka Mwandege na kuja mpaka hapa bana. Niambie unajisikiaje kufika hapa, lakini pia vile vile nini mategemeo yako?
Mategemeo yangu kufaidika na kusikiliza Qur'ani tukufu.
Naam.
Naam. Hiyo haya ndiyo mategemeo yangu.
Umeamka saa ngapi leo kufika hapa?
Nimeamka saa 10 kamili. Nimekuja hapa na kwa furaha tele.
Asante sana. Naam, shehe wangu, niambie unaitwa nani, unatokea wapi?
Naitwa Ramadhani Ali Mkoe kutoka kwa Matias Kibaha.
Kutoka kwa Matias Kibaha, mkoa wa Pwani huo.
Mkoa wa Pwani.
Kwa hiyo kutoka mkoa wa Pwani mpaka hapa kwa Mkapa.
Naam.
Unategemea nini?
Nategemea kusikiliza mashindano waliokuwepo bora. Pia vile vile najisikia faraja sana kwa washiriki wataotoka mbalimbali kutoka nchi tofauti tofauti. Na nadhani leo mshiriki wetu wa Tanzania atatisha na atashinda. Na matumaini hayo shehe.
Naam.
Nashukuru sana Mwenyezi Mungu tumeweza kuwasili hapa na kila kitu kitakuwepo fresh.
Safari ulianza saa ngapi kutoka huko?
Safari nimetoka kule nadhani saa 10 kamili. Mpaka sasa hivi hapa ndo nawasili. Na kuna kosta zingine zinakuja kwa ajili ya wanafunzi, kosta zipo njiani zitawasili hapa uwanja wa Mkapa shehe.
Asante sana.
Shukrani bwana.
Kila la heri.
Haina shida shehe.
Asante sana. Ni moja kati ya hao ambao wamehudhuria hapa katika uwanja wa Mkapa na mapema kabisa wakiwa wanaingia. Namuona hapa shehe wangu pia yupo katika mstari. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam kaka.
Vipi hali shehe?
Salama salama.
Naona upo na kijana mdogo hapa mkiwa mnaingia katika uwanja wa Mkapa. Niambie siku yako ya leo unajionaje, unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Kwa nini?
Mashindano yetu haya.
Kwa lazima tuhudhurie.
Lazima tuhudhurie ndio watu kawahi.
Asante sana. Mzee wangu, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema shehe?
Kwema kwa.
Unatokea wapi shehe?
Natokea Mbagala.
Kutoka Mbagala. Niambie siku yako ya leo unajisikiaje?
Najisikia furaha kwa sababu namsifu kwenda kumsifu Mwenyezi Mungu humu ndani.
Naam. Asante sana. Kila la heri.
Inshallah.
Kishki TV, nuru ya dini yako.